Na mtazamaji, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amefanya mazungumzo ya simu na Rais William Ruto na kisha pia Rais wa Nigeria Bola Tinubu na kujadiliana masuala mbalimbali. Kwenye simu yake na Ruto, miongoni mwa mambo mengine yaliyojadiliwa, viongozi hao walijadili juhudi za Kenya kumaliza mzozo wa utawala hafifu nchini Sudan. Ruto amekuwa akiongoza upatanishi katika kurejeshwa kwa utawala wa kidemokrasia nchini Sudan baada ya Rais Omar al-Bashir kutimuliwa madarakani mwaka 2019. Wamejadiliana pia jinsi ya kuendeleza mazungumzo yanayoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu usalama mashariki mwa DRC, shughuli ya amani inayoongozwa naye Rais mstaafu humu nchini Uhuru Kenyatta. Aidha, Blinken kwenye mazungumzo ya simu na Ruto pia amepongeza juhudi za mazungumzo baina ya utawala wa Kenya Kwanza na upinzani Azimio na kutaka mazungumzo hayo ambayo yataongozwa naye Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo kuwa ya tija.
Always a good moment when we exchange views because we have a very robust and expanded relationship. We will be looking at opportunities on what we can do, especially in the health sector. We have some requests on that space. We have a huge diaspora between Kenya and the US. We will be seeking to see what we can do. We have some of the best human capital anywhere in the world, and the US can benefit from that. We also looking at what we can do together in agriculture, in water, especially in matters to manage climate change, and what we can do with water harvesting, with our dams program, to see how we can alleviate the challenges of climate change.